Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu.
Wewe tu.
Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako.
Constantine Morandi ni diwani mteule wa kata ya Mtakuja, diwani ambaye kwa mujibu wa kanuni naweza nikasema nimepita bila kupingwa baada ya wagombea wa vyama vingine kushindwa kujitokeza. Tumekuwa kwenye mkutano wa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli katika mkutano wake wa kujaribu kuendelea kutafuta kura za wananchi katika mbio za kuhakikisha kwamba anarudi Ikulu kuendelea kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Kwa kweli nimefurahi sana kwamba tangu tumeanza kampeni kwa miaka yote sijawahi kuona wananchi wamejitokeza kwa wingi kama leo hii. Kwa kweli wananchi wa Geita wamevunja rekodi ya maeneo mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais amekwisha pita. Lakini hii ni kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu Mheshimiwa John Pombe Magufuli amefanya kazi kubwa sana katika taifa hili la Tanzania. Na amefanya mambo ambayo ndani ya miaka 5 mambo mengi hayakuwahi kufanyika. Mathalan nizungumzie kata ya Mtakuja. Kabla ya mwaka 2015 kata ya Mtakuja ambayo ni moja ya kata kongwe kabisa katika nchi hii haikuwahi kuwa na huduma ya afya. Lakini ndani ya miaka 5 leo hii kata ya Mtakuja tuna zahanati tatu ndani ya miaka 5. Katika kipindi chote kabla ya 2015 hatukuwahi kuwa na zahanati tatu. Lakini katika sekta ya elimu, wakati tunaingia madarakani mwaka 2015, ufaulu wa wanafunzi kutoka katika sekondari yetu ya Shatamaini haukuzidi watoto 4 kwenda kidato cha 5. Lakini tunapozungumza leo hii miaka 5 tunapeleka wanafunzi kidato cha 5 zaidi ya wanafunzi 50. Hayo ni maendeleo makubwa ambayo yamefanyika chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono juhudi ambazo anazifanya kwa wananchi wa Geita na hususani wananchi wa kata ya Mtakuja. Asanteni sana.
Naitwa Bwana Prudence Josephat Temba, ni mgombea udiwani kata ya Kalangalala. Kiukweli sasa hivi tunaweza tukasema Mungu alitujalia tukapata nabii. Mimi naweza nikamuita Rais Magufuli kama ni chaguo sawasawa la Watanzania. Kwa hiyo tunategemea kwa miaka 5 kwa ndoto tunazoziona kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, uchumi unaenda kuwa wa juu na si wakati tena. Angalia mabarabara, angalia hata daraja letu la Busisi, inarahisisha biashara viweze kufanyika kirahisi na hivyo kusababisha kwamba wananchi wa Geita na wananchi wa Mwanza na mikoa inayozunguka jirani waweze kufanya shughuli zao sawa sawa, biashara zao sawa sawa, na waweze kuifanya uchumi wetu uwe wa hali ya juu na si wa hali ya kati. Mzunguko wa madini sasa ni sawa sawa na soko yaliyojengwa. Ukiangalia soko la hapa Geita mjini ni soko ambalo kwa kweli linawafanya wale wachimbaji wadogo wadogo na wachimbaji wakubwa waweze kupatia serikali yetu mapato ya kutosha, na masoko mengine yaliyojengwa sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo kiukweli madini yetu yanaweza kusababisha uchumi ukapanda zaidi kulingana na siku za nyuma.
Kwa majina yangu naitwa Godfrey Jonas Godfrey Maduka, napatikana hapa Nyangungu. Kwa hiyo nina furaha sana ya kutoka moyoni kwa kumwona rais wangu John Pombe Magufuli akichapa kazi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, ninawaomba tuungane, tumpe kura, maana hatutapata tena rais kama huyu. Ni mtu wa Mungu. Kwa kweli mimi naweza nikasema rais huyu ninamfananisha kama Yona, maana Yona wakati Mungu anaangalia taifa la Ninawi linaenda kuangamizwa, alimtumia Yona. Kwa hiyo alipomtumia Yona, taifa lile walifunga na kuomba. Kwa hiyo rais huyu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ameokoa taifa hili kwa gonjwa corona, maana alitangazia wakuhani, wachungaji watakatifu wakafunga na kuomba, corona akapata pancha. Kwa hiyo namshukuru sana rais huyu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, tumpeni rais huyu kura.
Mimi kwa jina naitwa Magida Maya. Awamu hii ya tano iliyopita, Rais wetu Magufuli kwa kweli amefanya kazi kubwa kwa wananchi wanyonge, hususan wananchi wa Geita. Wananchi wa Geita, wachimbaji wadogo wadogo walikuwa wanasumbuliwa sana kabla ya uongozi wake.
Madarakani sasa hivi wananchi wananenemeka, hata wananchi ambao wameweka angalau nyumba za kuishi wana furaha, maana wanapata watu wao mapato, wanaweza wao pia kodi ya majengo, na kweli tunaenda hata TRA kutoa mapato ya kodi ya majengo vizuri bila bughudha, kwa sababu rais wetu ana msimamo, anaangalia wanyonge, hususan kwa mkoa wa Geita tunaweza kumwita ni rais ambaye wa Afrika, ambaye ni rais mkuu. Mungu ametushushia neema kutoka mbinguni. Amemtumia tu Rais Magufuli kama rais wa Tanzania, lakini ni rais wa Afrika.
Natoka kata ya Kaseme, jimbo la Busanda. Mimi nimeshukuru sana kwa Mheshimiwa Rais Magufuli, maana yeye ni rais ambaye anawakumbuka wanyonge. Miaka ya nyuma tulikuwa na uonevu sana, watu walikuwa wananyanyasa sana, maana mwenye hela zamani ndio alikuwa anathaminiwa sana. Ukienda mahakamani kama wewe huna hela, wewe unajiona masikini masikini, wanakutupa mbali, eti mwenye pesa ndio anathaminiwa. Lakini Magufuli ameyatoa kabisa haya mianya mianya hii mibovu mibovu. Anataka Watanzania hata wale wanyonge kama sisi wazee, anatuhurumia na Watanzania watoto wadogo wasome bure, anataka kila Mtanzania afaidike. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba tumuunge mkono 2020 achukue tena nafasi yake, ikiwezekana aendelee hata milele.
Safi. Ukiwa kama mwananchi wa Geita unamwahidi nini sasa Rais John Pombe Magufuli kwa msimu huu wa miaka 5, unamwahidi nini?
Naahidi kwamba ahadi yangu ni kushirikiana, nitashirikiana bega kwa bega katika kutimiza malengo kwa kushirikiana na wananchi wenzangu wa Tanzania, tutajenga uchumi na mambo mengine. Tukifanya hivyo tutakuwa tumesonga mbele.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.